Astronomia ni utaalamu wa nyota, sayari na nyendo zake. Watu wengi huvutiwa na maelezo na mazungumzo yanayohusu mambo ya nyota. Wakibahatika kuona tukio fulani la ajabu mbinguni, pia wanavutiwa sana, lakini papo hapo wengi wao hushindwa kuelewa mambo hayo kwa undani zaidi. Ni muhimu kujifunza nyota kwa sababu tunaweza kuelewa umbo na mwenendo wa dunia yetu na kuelewa namna tabia ya hali ya hewa dunia yetu inavyobadilika katika mamilioni ya miaka iliyopita. Tunaweza kujifunza kuhusu chimbuko la mfumo wa jua na sayari zake na hata ulimwengu wenyewe, na kufikiria kuhusu namna nyinginezo za maisha zinavyoweza kuwepo ulimwenguni. Tunaweza kujifunza kuhusu vitu vya ajabu vilivyopo ulimwenguni kama vile nyota za mbali sana zinazotoa mawimbi ya redio yenye nguvu kali mno na nyota za Neutron. Pia kuna sehemu za anga ambazo zina uwezo wa kuvuta hata mwanga ndani yake, yani black hole. Pengine kwa kuelewa elimu ya astronomia tunaweza kuthamini na kuelewa ukubwa wa ulimwengu wetu kiupana na kiumri. Duniani tunaweza kuelewa mvutano wa jua na mwezi juu ya dunia yetu ambao huleta kujaa na kupwa kwa maji baharini. Tunaweza kuelewa kwamba kupatwa kwa jua na mwezi si mazingaombwe ya waganga au wanajimu, lakini ni matukio yaliyo na sababu maalum inayoeleweka. Hii ni astronomia.